Njoni, njoni, njoni hivi.
Hapa tunaye mratibu ambaye ndiye mratibu mkuu wa ligi hii. Nikuombe ujitambulishe jina, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mwalimu Godwin Adolf Kahinga.
Okay, karibu sana. Na hapa wewe kwenye ligi upo kama nani?
Kwenye ligi ya MuhalilaCup nipo kama mratibu wa mashindano.
Kama mratibu wa mashindano. Okay, mpaka siku ya leo tunafika kwenye fainali. Unaweza kuwaambia nini watazamaji wa SyliClassicTV kwamba ni pengine ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo mpaka mnaona leo hii mnafika fainali kwenye kumalizia hili swala? Karibu.
Naloweza kusema ni kwamba changamoto ambazo tumekutana nazo ni zipo nyingi na zinatofautiana. Kuna changamoto ndogo, nyingine ni za kawaida, nyingine ni kubwa, lakini tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza kukabiliana nazo ili tuweze kuifanikisha hii ligi kufika kileleni kama mnavyoona kwa siku ya leo.
Okay, kwa kweli kazi ni nzuri. Unaweza kutuambia ni timu ngapi zilizoshiriki tangu mwanzo mpaka kufikia siku ya leo?
Mashindano yetu haya kwa kipindi kilichopita tulikuwa tunashirikisha timu 12, lakini kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu ambao ni msimu wake wa 8 tumeshirikisha timu 16.
Wameshirikisha timu 16. Ukizingatia kwamba mashindano haya yanakuwepo kila mwaka. Ni mwaka wangapi huu mna mashindano haya?
Mashindano yetu yameingia msimu wake wa 8, yalianza mwaka 2015 na mwaka huu mwaka 2022 ni msimu wake wa 8.
Huu ni msimu. Karibu sana ndugu, unaitwa nani?
Sasa naitwa Kingsley Kingston.
Kingsley Kingston. Karibu sana hapa kwenye ligi ya MuhalilaCup, wewe unahusika kama nani?
Kazi yangu kubwa sana ni kutangaza mpira kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii.
Okay, unaweza kuelezea labda hayo majukwaa ya mitandao ya kijamii ni kama yapi?
Moja kati ya majukwaa tunayotumia mitandao ya kijamii ni Twitter. Tunatumia pia magrupu mbalimbali ya WhatsApp pamoja na sehemu za Facebook. Kwanza itakuwa ni heshima kubwa sana kwetu kuona kwamba tumepata timu nyingi kushiriki kutoka mpaka nje ya wilaya yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu itakuwa ni jambo la heri sana kama timu ya nje ikichukua, itakuwa ni sehemu ya ubora kwetu kwamba haya mashindano sio lazima bingwa atoke hapa. Bingwa anaweza kutoka popote pale ambako amekuja kushiriki. Kwa hiyo yote anaweza kushinda. Kwa kwetu itakuwa ni jambo safi, pia litaongeza ushindani na tunategemea sana iwapo kombe litaenda nje, litavuka wilaya, tutaweza kupata timu nyingi sana hata huenda kutoka nje ya mkoa kuja kushiriki mashindano yetu haya pendwa ya MuhalilaCup.
Okay, na nikuulize swali la kizushi kwa sababu kwa kawaida wewe umesema wewe ni commentator. Makomenteta mara nyingi wanasema wana tabia moja, wanasema mcheza kwao hutuzwa. Vipi katika kukomenti kwako wewe unapokuwa ukitangaza mpira kwenye maeneo hayo, hakuna namna yote ambayo umejikuta labda timu pinzani ikifunga unajikuta katika mazingira fulani ya tofauti?
Hapana. Mara nyingi ukiwa mtangazaji ukitaka kufanya kazi vizuri, kwanza unahitaji kuwa fair.
Wewe huna ushabiki na timu yoyote hapa?
Kinapotaka kutangaza ili kukaa vizuri na watu wapate taarifa na kitu sahihi, lazima niwe fair kabisa, nihakikishe kwamba silali upande wote ule.
Ligi ya MuhalilaCup tangu imeanza hadi sasa inakuwa mwaka hadi mwaka, kwa sababu ni msimu karibu ni wa 6 huu, lakini kila mwaka mashindano yanazidi kuboreshwa na yanazidi kuwa mazuri, yanazidi kuvutia watu kutoka sehemu mbalimbali. Kama mnavyoona kwa mwaka huu timu zimeongezeka, tumepata timu kutoka Bukoba na timu kutoka kwenye visiwa vyetu vya karibu. Inaonekana kuna mafanikio katika mwendelezo wake.
Okay, umesema wewe ni mwalimu. Bila shaka kwa upande wenu wa taaluma na mambo ya michezo nayo pia mnahusika nayo. Vipi unaona kuna Kuhamasika kwa kiasi gani kwa wanafunzi wenu katika kuona pengine labda kuna umuhimu wa kujikita zaidi katika masomo lakini pia katika michezo, ili kusudi unaona ni yani, ningependa tu kujua kwamba ligi hii imehamasisha kwa kiasi gani wanafunzi wale mnaowafundisha kuweza kufikiria na wenyewe kujiunga na timu mbalimbali au kujiunga na michezo hususan mpira.
Kwa miaka nenda rudi tangu ligi inaanza, kati ya wachezaji wanaocheza wengi ni wanafunzi wetu, wapo wanashiriki katika timu zao za vijiji. Kwa mwaka huu tulikuwa tuna plani tuweke timu ya shule, lakini baadaye tulikuwa tuna mitihani hatukuweza. Kwa hiyo tunajipanga kwa mwakani kuingiza timu yetu.
Kwanza jambo la kwanza ni mwitikio wa timu ambazo kidogo zilikuwa ni alikwa zimekuja kushiriki mashindano na kwa zikitambua umuhimu wa mashindano, lakini vile vile jinsi timu zinavyocheza mpira, yani ni watu ambao wamefikia hatua wamebadilika. Umeona mpira jinsi unavyocheza, unaona ni yani tumeingia kwenye modern, tumetoka kwenye hali fulani hivi kidogo, unaona kuna sehemu fulani tumefikia. Lakini vile vile niwashukuru sana nani waandaaji wa mashindano, jinsi wanavyozidi kuweka mashindano kwenye hali fulani hivi, unaona kuna step fulani tumeipiga. Labda kwenye swala zima la timu hizi uwekezaji, tumeona tulipofikia hatua ya robo finali kuna mchango ulitolewa na hao wadau wa MuhalilaCup wakiongozwa na mkurugenzi wa mashindano, wakawa wamechangia hizi soksi. Unaona timu zile 8 zikawa zimepewa soksi kwa ajili ya kuwa kwenye uniform, unaona. Kwa hiyo wameingia kwenye uniform nzuri, unaona kabisa mambo yanazidi kupendeza. Lakini vile
Sawa.
vile unaona kwamba kuna swala zima la zawadi. Kwenye masuala mazima ya zawadi unaona limeongezeka tofauti na ligi ambazo zilikuwa inafanyika mwanzoni. Kuna zawadi ambao kwa mfano mwanzoni kwa kuna kiasi fulani tunakipata, lakini kimeongezeka maradufu. Kwa hiyo naweza kusema kwa kweli ligi wameleta ubunifu mkubwa, lakini kuna mambo mengine yamefanyika, unaona tunapiga step kubwa sana. Hii yote ni kwa ajili ya wote ambao ni waratibu, wadau wote wa mashindano, jinsi walivyoanikiza na kufanya mashindano jinsi yalivyozidi kunoga.
Mimi naitwa Mr. Mgisha Samuel, ni mdau wa soka kata Kagoma. Kwa ujumla soka linachezwa, unaliona mpira ni mzuri, ni mpira wa kiushindani. Tumecheza timu 16 mpaka sasa tunaingia fainali. Hata mimi nilikuwa mdau wa mpira, nilikuwa na timu yangu ya Kagoma FC, nimetoka kwenye robo fainali, lakini ndo mpira wenyewe. Naam.
Okay, na mara ya mwisho, mashindano ya mwisho mshindi alikuwa ni timu gani?
Mshindi ilikuwa ni Nsisha.
Shisha.
Nsisha, timu ya Nsisha FC ndo walikuwa mabingwa watetezi, wametolewa juzi na wenyewe hapa kwenye nusu fainali. Ndio.
Okay, nimepata bahati ni kwamba wewe ni mdau moja kwa moja, umesema kuna timu ulikuwa nayo. Hebu tuambie, pamoja na kwamba timu yako haikufika fainali, lakini umeonaje mashindano haya tangu mwanzo mpaka kufikia leo fainali?
Kiujumla mashindano ni mazuri sana, umekuwa ni ya ushindani, watu wamelipokea vizuri na mpaka sasa unaona uwanja unavyoendelea kufurika. Hii ni mabadiliko yanayoendelea kila mwaka. Mwaka juzi, mwaka jana, unaona kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea, unaona watu wanakuwa na hamasa, wanapokea mashindano yetu ya MuhalilaCup kwa jitihada za sana, kwa sababu unaona hata wewe mwenyewe pamoja na kwamba kuna sikukuu ya mwaka ambao ni mwaka mpya, watu labda wangekuwa kwenye starehe nyingine, lakini hakuna burudani ambayo ni nzito na kubwa kuliko hii.
Sasa katika pita pita zangu nimekutana na mama hapa ambaye amekaa kwa makini kabisa akiwa anashuhudia fainali hizi. Nikasema kidogo kwa dakika moja niweze kuzungumza naye, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani? Karibu sana dadangu, unaitwa nani?
Asante kwa jina naitwa Virginia Matungwa. Mimi ni shabiki wa timu za Muleba, japokuwa zimewahi kutoka, lakini mpaka sasa hivi ni mshabiki wa timu ya Bukoba.
Kwa hiyo timu yako ilikuwa ni Muleba, baada ya kutolewa sasa hivi unashabikia Bukoba ambayo inaongoza kwa goli moja.
Ndio.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Una ushauri gani kwa kina mama wengine ambao pengine wanafikiri mambo ya mpira ni mambo ya wanaume peke yake? Unawashauri nini?
Ushauri nilionao ni kwamba wawe wanajitahidi kuja kuangalia mchezo, sio kwamba mchezo ni ya wanaume tu.
Okay. Asante sana dadangu, nikutakie utazamaji mwema. Asante sana. Okay, tunaendelea na ningependa nimtafute mdada mwingine mmoja aweze kuzungumzia hii kitu.
Naitwa Juliana
Naitwa Juliana, ni mkazi wa wapi?
wa Kikuku.
Na bila shaka wewe ni shabiki wa timu fulani ambayo iko hapa.
Na mimi tu nimekuja kuangalia mpira.
Kwa hiyo umekuja kuangalia mpira, hauna timu yoyote kwenye hizi zinazocheza?
Timu yangu imeshatolewa, mshindi wa tatu.
Ilikuwa ni timu gani?
Kikuku.
Kikuku FC. Okay, sasa wewe kama shabiki wa Kikuku FC, hebu nikuulize kidogo.
Unahisi utaendelea kuwa shabiki wa timu hiyo au isipofanya vizuri ndio utaachana nayo?
Nitaendelea kuwa shabiki wa timu hiyo.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi nilikuwa shabiki wa Nsisha, kwa vile imeshuka, yani sina timu sasa hivi.
Kwa hiyo wewe huna timu, lakini timu yako kwa sababu ilitoka. Kwa hiyo
Nimeamua kuacha waumane wao kwa wao basi.
kwamba atakayeshinda sawa.
Kae shinda sawa ndo wa kwangu huyo.
Okay, nakushukuru sana. Sasa nikuombe kitu kimoja. Ningependa nijue kwa mtazamo wako wewe kama mdau wa michezo, unaonaje ligi hii kwa tangu mwanzo wake mpaka sasa hivi? Pengine umeionaje, umeichukuliaje kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu kiujumla hii timu yani inaendelea kunona sana. Inaendelea kunona kwa sababu siku za nyuma ilikuwa ina dola dola, lakini sasa hivi kama imeamshwa sana.
Na unahisi kipindi cha nyuma mapungufu yalikuwa ni nini?
Mapungufu yalikuwa kama yani kuwa na sehemu kama wadhamini wa timu kuonekana kama wanalalia upande mmoja.
Kama wanaegemea upande fulani.
Lakini sasa hivi wameruhusu mambo yamekuwa sawa, yani kila timu inapoingia inakuwa inajiamini sana sana.
Kwa hiyo unawapongeza sana. Niombe uangalie kwenye kamera pale useme MuhalilaCup hoye.
Naitwa Elpidius Novat, ni mkazi wa hapa hapa kijiji Nsisha na nilikuwa mchezaji pia
Ulikuwa mchezaji pia wa timu gani?
timu ya Nsisha.
Oh, timu ambayo ilikuwa ni bingwa mtetezi. Okay, so wewe ni mdau mzuri sana ambaye tumekutana, ukizingatia wewe ni mchezaji. Unaizungumziaje ligi hii tangu imeanza mpaka leo inapofikia tamati? Wewe kama mtu ambaye umeshiriki moja kwa moja.
Mimi ninavyoizungumzia naona timu ni nzuri na inazidi kutupa burudani kila baada ya mwaka, kila baada ya siku zinavyozidi kwenda inazidi kuleta utamu. Unaona watu wamejaa, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanamaliza karibia mwaka hawajapanda hapa Kagoma, lakini tunawaona wanatoka vijijini huko, unaona. Kwa hiyo ni vizuri, mimi naona huo ni mwendelezo mzuri na huyu mdhamini wetu azidi kuwepo, namshukuru sana kwa kweli.
Okay, na wewe umeniambia ni mmojawapo wa timu ambayo ilikuwa ni bingwa mtetezi, lakini mwaka huu mkawa mmepoteza, mmeishia nusu fainali. Mmejipangaje kwa mashindano yajayo?
Kwa mashindano yajayo lazima tujipange, tuone tumefeli wapi, alafu baadaye tuje kuja vizuri. Tuna imani tutachukua kombe lijalo.